Kelele darasani.
Ndio nilivyokuona umeshika fimbo kwa sababu nataka ukawatulize. Mimi nasoma.
Unasoma.
Ndio.
Alafu wenyewe wanapiga kelele.
Ndio.
Mwalimu, majina yapiga kelele haya hapa.
Aha. Mboneke ni nani?
Mboneke ndo huyu hapa. Afu Mboneke mwalimu alikuwa amesimama darasani pale juu ya dawati. Anasema Bruno Kunya Fernandez, Bruno Kunya Fernandez, Bruno Kunya Fernandez.
Sasa wewe twende ukiwa ofisini. Wewe unaenda wapi? Twende kule ofisini.
Tuko wengi.
Uko wengi na kina nani? Wewe una nyota tayari, wewe kielelezo. Wewe una nyota, una
Tuko wengi, Suzi, John,
Achana na hawa. Hao wewe tumeshajileta.
na Karen.
Nianze na wewe kwanza.
Tuko wengi.
Twende huko. Mwalimu nani?
Tuko wengi.
Unaitwa Mboneke nani? Mwambogo. Mwalimu, what is the problem? What is the problem?
Mwalimu, samahani, kipindi chako darasani tayari nimekuja kukukumbusha.
Kwamba mimi sijui majukumu yangu ya shuleni hapa, kwamba natakiwa niwe darasani muda huu, si ndio?
Mwalimu, kipindi chako.
Na nimetoka kule kule darasani, nimetoka kutangaza matangazo kwamba hii wiki sihitaji mtu yeyote anikwaze. Nimesema unnecessary movement are not allowed. Why are you here? Why are you here?
Kipindi chako mwalimu, you are very kipindi chako.
Eh?
Kipindi chako.
Kwamba mimi sijui majukumu yangu, kwamba natakiwa nikafundishe sasa hivi. Na umevaa proper uniform, hiki ni nini? Umevaa minguo yote hii mingi, unataka kutuonyesha kwamba una bero nyingi za mitumba, si ndio? Eh?
Kipindi chako mwalimu, mwalimu, kipindi chako mwalimu.
Pata hapa chini. Nimesema sitaki kuona mtu yoyote anatoka nje. Wewe nikikukamata. Wewe. Njoo. Njoo. Wewe.
Maajabu, ukikuwa utayaona.
Mtukufu mfalme wa shule yetu. Shikamoo mwalimu.
Mmefanya homework?
Ndiyo, Jumatatu tutazileta.
Kwa nini mnapita kwenye njia ambayo mwalimu anapita? Eh?
Tusamehe kwa kupita kwenye njia uliyopita wewe. Tusamehe sana.
Wewe mbwa.
Kumtukana mwalimu.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu niko hopeless.
Kama mfalme wa shule.
Yeah.
Mtukufu mwalimu wa shule yetu. Tusamehe sisi kwa kuchelewa kumnyonga mpaka amekutukana mbele yetu. Tusamehe sana mtukufu.
Mna uhakika mimi kila kitu mimi napiga? Vingine ni vitamu huwa sipigi.
Goodbye.
Aya, kamfufueni sasa.
My Lord, I wonder.
Mpeni siku 3.
Samahani baba, sasa mbona hii bahari inaitwa bahari ya Hindi baba na iko Tanzania baba? Au na kule India kuna bahari inaitwa Tanzania baba? Alafu baba, mwenye nyumba nanidai kodi baba, au nimpe kodi nusu nikae nje vyombo vikae ndani baba? Au nimtegee akiondoka na mimi niondoke na hii nyumba baba? Alafu mwenye nyumba anadai kodi baba, kwani yeye ni TRA baba? Alafu baba, sasa mapacha wananunuaje kioo kwa ajili ya kujiangalia baba? Si wageukiane tu waangaliane baba. Alafu baba, wanasema raha zinapatikana paradiso baba. Sasa mbona DSTV wanatupa raha? Au DSTV ndio paradiso yenyewe baba? Kama hapa wanatupa burudani kibao, mfano klabu bingwa Afrika tarehe 15 mwezi wa pili ni Yanga na JS Kabylie.
Tarehe 14 Simba na Stade Malien kwenye kifurushi cha bomba. Unalipia tu 11,500 ya kifurushi cha poa, alafu DStv wanakupandisha kwenye kifurushi cha bomba. Klabu bingwa Ulaya kwenye hatua ya mtoano sasa, UEFA Champions League tarehe 17 mwezi wa pili ni Benfica na Real Madrid wanarudiana, na mechi zingine kibao zitaonyeshwa kwenye kifurushi cha compact. Sasa haina haja ya kulipia kifurushi cha compact, unalipia kifurushi cha shangwe, alafu DStv wanakupandisha kwenye kifurushi cha compact bila gharama ya ziada. Na bado kuna kipindi kinakuja cha Undugu na tamthilia ya Jacob Dota. Alafu baba, mtu akizaliwa anapewa cheti cha kuzaliwa baba. Ina maana Adam na Eva walivyoumbwa nao walipewa cheti cha kuumbwa baba? Au ndio no jaji book it is cover? Baba.
Naomi, ulisema nitafute simu ndo nikupate. Nimeshapata simu. Andika basi namba mama.
Mimi naogopa masuala ya mahusiano bana. Naogopa, nataka kufocus na masomo yangu.
Jamani, wakufocus na masomo wewe Naomi.
Ndio, nahitaji kufocus na masomo yangu. Mimi siwezi bana. Mimi naogopa bana, mimi naondoka.
Wa kusoma uwe wewe.
Mwalimu Senene, nilikuwa naomba niwaunganishe A na B wakae darasa moja. Baada ya hapo nitumie kipindi chako cha geography niwafundishe hesabu.
Hakuna shida mwalimu, ila utanisaidia kwenye kipindi changu kama nimefundisha leo.
Haina shida ya mwalimu Senene. Nini shida?
Mwalimu, Samani. Akili Mbili alikuwa ananitongoza. Amekuja na simu shule pia.
Akili Mbili amekuja na simu
Ndio. Amekuja na simu shuleni.
na alikuwa anakutongoza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza?
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Ndio.
Na nimetoa matangazo kwamba speak English anytime where you are. Cash out in your class. Cash out on your class. I'm coming. Yaani unaongea yuko wapi?
Kipindi tunaenda na Archimedes Principle.
Ah, mwalimu habari yako?
Salama mwalimu.
Pole na kazi.
Asante, karibu.
Samahani mwalimu, kuna mhalifu humu namtafuta. Ndio, namtafuta, anaitwa Akili Mbili umesema?
Ndio, Akili Mbili mwalimu.
Akili Mbili.
Akili Mbili. Akili Mbili.
Ya.
Wai hapa mara moja mwalimu, hakuna shida.
Hii ndio kauli unatumia kwa unamwambia ya.
Yaani mwalimu ndo tabia yake.
Ndio tabia yake? Sawa, ataniambia kila kitu. Yaani simu iko wapi? Simu yako iko wapi?
Akili Mbili, muoneshe tu mwalimu simu tafadhali, usije ukamkasirisha.
Nipe simu. Si unaona? Mwalimu, unafundisha wanafunzi wana simu humu ndani.
Mimi nilikuwa sijui mwalimu.
Ana simu huyu mwanafunzi. Na hii simu umetoa wapi? Piga magoti huko naongea, umenisimamia mimi, si ndio?
Naomba.
Eh? Nakwambia wewe, nitakuumiza vibaya sana. Mtoto mwenyewe bado anautindia ubongo, lakini bado tukimpiga anaonekana si walimu wakali. Anakuja na simu shuleni. Hii simu umetoa wapi? Mwalimu, wewe umeanza kutumia simu ukiwa wapi?
Mwalimu, mimi nimeanza kutumia simu nikiwa chuo mwaka wa kwanza, semista ya pili, baada ya kupewa mkopo na serikali ndo nikanunua simu. Na katika familia yetu sisi tupo watoto 7, ila peke yangu ndo nimetumia simu kwa kuwa nilifika chuo.
Mimi nimeanza kutumia simu ninapoenda kujitambulisha ukweni, kwa sababu ilikuwa ni muhimu niwasiliane na wako wa kule ili nijue utaratibu wa kule. Ndio nimeanza kutumia simu. Huyu anaanza kutumia simu saizi. Niambie simu umetoa wapi wewe?
Mwalimu, usinichape, kuna baridi.
Haya, niambie simu umetoa wapi? Niambie.
Nasema mwalimu, simu nimetoka kwa Cassian Phone Accessories, anapatikana Kabwe Mbeya mwalimu. Au huyu anauza simu used kutoka Dubai. Sijui unaelewa mwalimu, kuna iPhone, kuna Aquos, kuna Samsung, kuna Tecno. Lakini mwalimu pia huyu anauza vifaa vinavyohusiana na simu. Hapo namaanisha screen protectors, anauza chaji, USB na kila kitu mwalimu. Lakini pia anafanya delivery mwalimu, waliopo Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya pia mwalimu.
Aha, kwa hiyo umeona sahihi kuja na simu shuleni, si ndio?
Hapana mwalimu.
Yaani mwalimu anafundisha hapa darasani, wewe unakuja na simu. Kweli akili? Kweli? Kwa nini unakuja na simu? Na hii simu mimi nakuhakikishia, huipati hii simu mpaka utakapomaliza form 4 ndio utakuja kuichukua.
Mwalimu,
Kama alafu unakuja kwa nini unavaa jinsi? Kwa nini unavaa suruali ambayo sio ya shule?
Fua,
Eh? Kwa nini zinaloa? Kwa nini zinaloa? Kwa nini nguo zinaloa? Kwa nini nguo zinaloa? Kwa nini nguo Alo, wewe Chakubalu. Hiyo chupa ya chai unapeleka wapi? Haya, ukivunja hiyo chupa babako atanunua zaidi ya hiyo chupa. Sawa? Rudisha kule ofisini huko.
Mwalimu, Tadea amenipiga.
Nini?
Tadea amenipiga, amenipiga.
Ulikuwa unafanya nini?
Mwalimu mimi amenipiga kofi la uso, nilikuwa nimeinama chini nainuka akanipiga.
Nenda kamwite. Mnashindwa kusoma, mnapigana.
My Lord, I wonder.
Mwalimu huyo hapa, huyo hapa.
Yes sir.
Sasa kwa nini umenipiga?
Yes sir.
Kwa nini unampiga mwenzio?
I wonder.
Mwalimu huyu mkorofi alikuwa ameniwekea kioo chini ya sketi.
Bas.
Wewe kwa unamwekea mwenzio kioo chini ya sketi?
Mwalimu, ulisema wewe mwenyewe kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake kuhakikisha kwamba hajihusishi na mahusiano. Mimi nimeweka kioo niangalie kwamba huyu hajihusishi na mahusiano. Wewe kwa nini mimi wewe umenipiga bila sababu?
Halo, Wewe Tade.
Mimi nilikuwa natetea.
Kwa nini unapinga programu ya mwalimu kuhakikisha kwamba wanafunzi hawapati mimba na hawajihusishi na mahusiano? Kwa nini?
Mwalimu, mimi sipo kwenye mahusiano.
Eh?
Mimi sipo kwenye mahusiano mwalimu, ananisingizia.
Sasa kwa nini nipige? Kwa nini nipige?
Kwa nini umpige?
Kwa nini nipige?
Ngoja nikukute hapa, subiri hapa. Mcho. Wewe ulipoweka kioo uliona nini?
Mwalimu, nimeona giza. Yaani pale nimeona giza kabisa, sijaona chochote. Yaani nilipoweka tu hamna chochote nilichoona.
Uliona chochote? Una uhakika?
Haki ya Mungu sijaona chochote. Wewe mwalimu, kama unampiga mpige, kwa sababu kile kibao kimeuma kabisa, kibao cha usoni. Wewe unafikiri
Sasa mbona nikiwaga ubaoni pale nikiwa naandika waga pia unaniambia eti uoni? Uoni nini sasa?
Mwalimu, mimi naona, yani ila pale Pale chini sijaona, nimeona giza.
Ya ubaoni unaona. Na umeona giza. Nenda darasani. Sasa wewe utaniambia kwa nini unashindwa kuona na unatumia vioo vya shule?
Hamna. Mwalimu, mimi nimekuletea kesi kabisa, unajua kwa sababu
Twende kule tukakuongezea uwezo wa kuona. Mwalimu sana, niandalie fimbo nyingine.
Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni. Sorry, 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 madam, sorry. Sorry. What is it? What is the shall comments on the effect? Dada, sikusoma hii, sikusoma jana. Hii topic sikusoma jana. Sioni chochote nilichosoma. Sioni chochote. Nachoona tu naona tu madam. Nakuona wewe tu madam, sioni chochote.
Sasa mbona nimekutumia nauli jamani, lakini mpaka muda huu sikuoni. Uko wapi? Unipi kitu chochote, uniambii kwamba ushapanda usafiri, uko wapi, unaoga ndo unatoka, mbona upo kimya?
La, baby, sijui hata nikuelezeje. Yaani ile hela ulionitumia, kumbe nilikuwa nadaiwa kwenye simu, wameikata yote. Hata kama nikisema utume nyingine, wataikata pia, kwa sababu deni ni kubwa.
Ah, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Basi fanya tu uje unichukue.
Hey, halo.
Mwanangu na kipengele samani mwanangu, naomba niazime hiyo hapo gari yako mwanangu.
Ah, mi sipo mjini, nipo mkoani.
Aya, poa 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 mzee. Poa mzee Dikazi. Nilikuwa nazima hiyo hapo pikipiki yako mzee.
Baba, niko mbali, msibani, niko msibani, nitakucheki.
Okay, tuko na shabiki mwingine hapa. Shabiki,
Samani, mimi ni mchezaji.
Wewe ni mchezaji?
Ndiyo.
Yaani maana yake si huko benchi?
Hapana, niko uwanjani ila bado sijaingia.
Yaani namaanisha wewe si mchezaji wa sabu?
Hapana, mi ni mchezaji wa Mboneke FC, winga teleza.
Winga teleza.
Ndiyo.
Sawa, maana yake unasubiria mtu akitoka kipindi cha kwanza au akitoka sabu, si ndio unaingia wewe?
Ndiyo, naingia.
Sawa, okay, tumeangalia kipindi cha kwanza, mpira umechezwa vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Unaitwa nani kwanza?
Mchezaji la UEFA.
Mchezaji la UEFA. Sasa tuambie kipindi cha pili mpira utakuwaje?
Naam.
Nasema tumeangalia kipindi cha kwanza mpira umechezwa vizuri. Unaitwa nani?
Nimesema chezaji la UEFA.
Ndio nakuuliza kipindi cha pili mpira utakuwaje? Je, wewe maoni yako?
Kipindi cha sijajua kama kipindi cha pili watabadilisha mpira kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wanatumia ule ule mpira mweupe. Kipindi cha pili sijui kama atabadilisha mpira wataweka ule pale mweusi, lakini nimeona pale kwenye makocha kuna mipira miwili, kuna mweupe na mweusi. Sasa sijajua mpira gani pale wanaweza wakaweka kipindi cha pili ukawa mweupe au mweusi.
Ah, okay. Nani umesema?
Naam, mchezaji la UEFA ndo nasubiri waniingize kipindi cha pili.
Nani wewe? Ah, unasubiri uingizwe kipindi cha pili.
Ndio, ndio,
Subiri baba wakuingize, sawa?
inshallah.